Makundi ya kutetea haki za binadamu yanashinikiza kurejelewa kwa shughuli ya kutafuta miili katika eneo la kutupa taka la Kware.
Wakiongozwa na kundi la Africa Group, wanaharakati hao wamekashifu hatua ya kusitisha shughuli hiyo licha ya mshukiwa mkuu wa mauaji hayo kukiri wazi kuwa aliwaua zaidi ya wanawake 42.
Aidha, wanaharakati hao wanataka majibu kuhusu operesheni ya kumsaka mshukiwa mkuu anayedaiwa kutoroka katika kituo cha polisi zaidi ya wiki 2 zilizopita.
Takriban mwezi mmoja na nusu baada ya taarifa za kusikitisha kuhusu miili ya watu iliyopatikana katika eneo la kutupa taka la Kware kwenye kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga, watetezi wa haki za binadamu walijitokeza kushutumu kile walichokitaja kuwa kitendo cha makusudi cha serikali kutatiza machakato ya utoaji haki kwa waathiriwa. Walitilia shaka hatua ya kusitishwa kwa shughuli ya kuopoa mili kutoka kwa jaa hilo la taka. Zaidi ya hayo, walilalamikia ukosefu wa taarifa kuhusu juhudi za kumsaka mtuhumiwa mkuu wa mauaji hayo Collins Jumaisi baada ya kutoroka kutoka korokoroni. Jumaisi ameripotiwa kukiri kuwaua zaidi ya watu 42, ila ni miili 17 pekee iliyopolewa kabla ya shughuli hiyo kusitishwa. Pia walikosoa kutoweka kwa mshukiwa huyo mkuu kutoka korokoroni, wakisema sio tu utepetevu wa vyombo vya usalama bali pia ni kuwanyima haki waathiriwa na familia zao.
We'll have a delegation visit the office of the president to present a comprehensive list of those that have been killed and disappeared since the onset of the Gen Z protests, including Kware killings victims.
Bali na haya, walidai kudhulumiwa na kutishwa kwa wakazi na jamaa za waathiriwa.
We are calling for the immediate cease of harassment and intimidation of Kware dwellers, those that assisted in retrieving of bodies and families of victims.
Walikuwa wakizungumza katika kituo cha haki cha Mukuru hii leo wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu waliopotea. John Kahiro, Darubini Wikendi.